Karibu katika channel yetu ya BAMUJOSI TV. Leo tunaenda kuangazia ama kuangalia tatizo la ndui na tiba yake ama chanjo ya ndui kwa kutumia dawa za kienyeji, dawa ambazo zinafanya kazi haraka sana, dawa ambayo inaweza ikatibu kidonda kwa kuku aliyejeruhiwa ama madonda ya ndui kwa muda wa masaa 24 mpaka masaa 45. Lakini pia unaweza ukawakinga vifaranga wadogo wa umri wa siku moja, japo ni ngumu kiasi kuwachanja vifaranga wadogo, lakini kupitia BAMUJOSI TV utapata mbinu ya kuwakinga vifaranga wako wakiwa wadogo wasiweze kushambuliwa na ndui mapema kabisa ndani ya siku 30 mpaka 45 utakapowachanja chanjo ya ndui. Lakini kwa upande wa vidonda, dawa hii inatibu vidonda kama kuku amepata jeraha au amepata ajali ama vidonda vya ndui, inakausha kwa muda wa siku moja, yani ndani ya masaa 24 mpaka masaa 45 kidonda kitakuwa kimeshakauka. Kama kuku amepata jeraha ama ana madonda ya ndui, ukimwekea dawa hii atapona ndani ya masaa 24 mpaka masaa 45. Lakini pia dawa hii inatumika kukinga kuku dhidi ya ugonjwa wa ndui na inatumika pia kutibu ugonjwa wa ndui. Kama kuku wako amevamiwa na ugonjwa wa ndui, ndani ya siku 3 mpaka siku 5 utakuwa umetibu kabisa tatizo la ndui. Ugonjwa wa ndui ni ugonjwa ambao unashambulia vifaranga na unaweza ukamaliza vifaranga wako. Kwa hiyo suluhisho la tatizo hili ni kuwapatia kinga wakiwa wadogo sana. Na kinga ama chanjo ya ndui huwa inatolewa katika siku ya 28 au 30 au hata siku ya 50 toka kifaranga atotolewe. Kwa hiyo vifaranga hapa katikati wanaweza wakavamiwa na ugonjwa wa ndui na ukashindwa kudhibiti ugonjwa huu. Kwa hiyo nakuletea suluhisho la tatizo la ndui kwa kutumia dawa za asili ambazo zinapatikana katika mazingira yetu ya kawaida. Hautumii gharama, bali utatumia muda kidogo tu katika kuandaa dawa hiyo na kuwatibu kuku wako dhidi ya ugonjwa wa ndui. Karibu sana, nikukaribishe katika somo la leo, somo pendwa sana. Asante. Ugonjwa wa ndui ni ugonjwa ambao husababishwa na virusi, na ugonjwa huu huweza kuathiri kuku wa rika zote, hasa hasa vifaranga ambao kawaida huwa wanachanjwa wakiwa na umri wa siku 28 mpaka siku 50 au hata miezi miwili. Lakini ugonjwa wa ndui huweza kuingia mapema bandani na kusababisha hasara, kwa sababu vifaranga huweza kufa wote ama kubaki wachache tu. Ili kudhibiti ugonjwa huu kwa vifaranga wako, katika somo la leo utapata mbinu rahisi ya kuweza kuwakinga vifaranga kabla ya kufikia umri wa kuchanjwa ili wasiweze kushambuliwa na ugonjwa huu. Lakini pia kitaalamu ugonjwa huu huwa hauna tiba kwa sababu unasababishwa na virusi, lakini kupitia mbinu hii katika channel yetu ya BAMUJOSI TV utapata mbinu ya kuweza kutibu hata kama kuku wako atakuwa ameshambuliwa na ndui, lakini pia utaweza kuwakinga kuku wako dhidi ya ndui. Jinsi ya kuwakinga na kuwatibu kuku wako dhidi ya ndui, fuatilia somo la leo. Ugonjwa wa ndui huweza kuonekana kwa dalili zifuatazo. Kuku huweza kuwa na vidonda sehemu za kichwa, sehemu za mdomoni, lakini pia sehemu za puani. Madhara makubwa huonekana kwa kuku kwa sababu ugonjwa huu husababisha kushusha kinga ya kuku na hivyo kuweza kuidhoofisha kuku na hata kusababisha vifo kwa kuku. Hivyo katika siku ya leo tunakuletea mmea huu na dawa hii ambayo ni kiboko ya ndui pamoja na madonda. Namna ya kutengeneza dawa hii: chukua jani moja la mmea huu uweze kulipondaponda na kuliloweka kwenye maji ya lita 5 ndani ya masaa 12 mpaka 16, kisha wapatie kuku wako kwa ajili ya kuwakinga na kuwatibu, na wapatie pia vifaranga kwa ajili ya kuwakinga na kuwatibu. Lakini pia jinsi ya kuponya vidonda vya aina yoyote kwa kuku: chukua jani kavu la mmea huu wa Euphorbia, lipondeponde na ulisage liweze kulainika, kutoa unga mdogo mdogo, na uweze kuchuja mpaka upate unga mlaini mdogo mdogo wa jani hili la Euphorbia, ili uweze kuwatibu kuku wako vidonda vilivyosababishwa na ndui ama vidonda Vilivyosababishwa na majeraha ya ajali ama jeraha ya aina yoyote. Baada ya kusaga jani hili kavu na kuchuja unga wake, chukua unga uliousaga, unga safi, mimina sehemu ya kidonda ambapo kuku wako amejeruhiwa, ama safisha majeraha ama madonda ya kuku yaliyosababishwa na ndui, kisha mimina sehemu ya vidonda hivyo dawa hii. Baada ya kumimina utakuwa unaweka dawa hii kwa mara mbili kwa siku, na kama ukizingatia ndani ya masaa 24 mpaka masaa 45 tayari vidonda vyote vitakuwa vimeshakauka, kwa sababu dawa hii ni kiboko ya vidonda. Kuku naye muona hapa ni kuku ambaye alikuwa na jeraha kubwa sana, tumemwekea dawa hii, lakini baada ya kumwekea dawa hii kwa muda mfupi tu tayari jeraha limeshakauka. Na nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji, dawa hii ukishaiweka kwenye kidonda huweza kukausha kidonda, lakini pia huzuia vijidudu kuzaliana katika sehemu ya jeraha na kusababisha kidonda kuoza. Hivyo huweza kudhibiti na kukausha kabisa kidonda, hivyo kuokoa kuku wako. Asante kwa kufuatilia somo la leo, na kwa ufupi tu dawa hii ya Euphorbia ni kiboko ya ugonjwa wa ndui kwa sababu inakinga ndui kwa kuku aina zote na kukausha ama kuponya vidonda vyote.